Langu mimi ambalo bado najiuliza, Yanga hawataki kukaa na mamlaka na kucheza hawataki, wanataka nini?
Ndio. Ndio.
Wanataka nini?
No.
Wanataka haki.
Haki wataipataje kama hawataki pia kukaa na mamlaka?
Binafsi hichi nilikiona kiwa kinatokea, na hichi ambacho Yanga wamekifanya ni mwendelezo wa kile ambacho TFF na bodi ya ligi walikianzisha.
Ndio.
Wamekuwa wanafanya vitu pasipokuwa na usawa. Vitu vingi sana vimekuwa vinakwenda ovyo ovyo. Hiyo lazima nikiri.
Yeah.
Mpaka kesho sijui ni kanuni zipi zilitumika kuahirisha dabi. Mwenyekiti wa bodi tulisikia anatoka anazungumza kwamba busara ilitumika. Simba na Yanga ni wakubwa na ni kwa sababu wamelelewa hivyo.
Mm.
Mwenyekiti wa bodi anazungumza busara ilitumika kuahirisha dabi, sio kanuni. Na Yanga hicho wanachokifanya ni kuruka kanuni.
Mm.
You see, nataka nizungumze kitu kimoja ambacho sikutaka nikizungumze kwa muda mrefu.
Mm.
Baada ya dabi kuahirishwa, siku iliyofuata usiku, mimi niliongea na kiongozi mmoja ambaye yuko TFF.
Yeah. Mm.
Nikamuuliza, una uhakika dabi itachezwa? Alichonijibu akaniambia dabi itachezwa.
Yeah.
Akasema sasa hivi Yanga wana hasira. Wiki moja inayofuata tunakwenda international break, tutawaacha. Wakitoka international break hatutozungumza chochote, tutawaacha.
Mm.
Hasira zitawaisha, tutapanga ratiba, watacheza.
Wakati huku wao wanasubiria international break, Yanga nao wakachepuka wakaenda kasi.
Yaani ni vitu vya ajabu kama kiongozi anaweza akakwambia kitu kama hicho kwamba tutawaacha hasira zao zishuke, alafu ratiba itapangwa na mechi itachezwa.
Mm. Yeah.
Sisi ni mapaparazi.
Yeah.
Kwenye pitapita zangu nimebaini kwamba Yanga wameiandikia mamlaka za juu kabisa serikalini barua ambayo ina kurasa 167 za malalamiko humo ndani, ambayo yote yametokea msimu huu ambao hujamalizika.
Mm. Mm.
Kiukweli kurasa 167 humo ndani kuna kashikashi.
Aha.
Yaani ni malalamiko, tukio kwa reference.
Mm. Yeah.
Yaani ni tukio limeandikwa na ushahidi wa picha za mnato, tukio na ushahidi, kurasa 167 kwenda mamlaka za juu.
Yeah.
Kwa uchache tu, miongoni mwa matukio ambayo Yanga wanalalamikia
Mm. Nimeona umeandika.
ni, yani nimeandika machache sana, lakini ni kurasa 167.
Yeah.
Kwa mfano, tuzo ya kocha bora ya mwezi Oktoba 2024 ambayo alipata Tausi, kocha wa Azam.
Mm.
Kwenye ule mwezi aliongoza Azam kucheza mechi tatu na akashinda zote.
Mm.
Lakini ule mwezi Miguel Gamondi aliongoza Yanga kwenye mechi tano na Yanga walishinda mechi zote ikiwemo mechi ya dabi. Kwenye ile top 3 sasa ya kuamua nani anakuwa kocha bora, alikuwepo Tausi ambaye alichukua, alikuwepo Moalin kipindi kile akiwa KMC, ambaye kwenye mwezi KMC walicheza mechi tatu wakashinda mbili wakapoteza moja.
Yeah. Mm.
Alikuwepo Dennis Kitambi ambaye nadhani ndo alikuwa amechukua Singida kwa muda, ambaye aliongoza timu kwenye mechi 4, nadhani walishinda tatu, moja akapoteza.
Mm.
Miguel Gamondi alipiga zote tano. Yanga baada ya kulalamika TFF wakasema jambo limepelekwa kwenye kamati husika, watapata majibu.
Yeah. Kamati ya tuzo, manake hizi tuzo hizi za mwezi kunakuwa na kamati ya tuzo.
Mmoja kingine kwenye malalamiko ya Yanga ni mechi ya Azam ambayo Simba walicheza na Azam.
Yeah. Mm.
Ile mechi ilipigwa Septemba 26, 2024 uwanja wa New Amani Zanzibar.
Yeah.
Sahi, ile mechi ilimalizika kwa sare, I mean Simba alishinda 2-2. Yanga wanadai goli la dakika 14 la Lionel Ateba lilikuwa ni clear offside kwa ushahidi ambao wao waliuweka. Lakini wakaenda mbali zaidi, goli la pili la Simba dakika 47 Fabrice Ngoma ni clear offside.
Hatari. Mm.
Mechi nyingine ambao wanalalamikia ni mechi ya Simba na Dodoma, mechi ambayo Simba walishinda 1-0. Kama unakumbuka, Simba alipata mkwaju wa penalty ambayo ilisababishwa na Zimbwe, penalty ambayo wachambuzi tulichambua wengi wetu tukasema sio penalty.
Mm. Yeah.
Wanalalamikia hiyo game. Kuna mechi ya Simba ambayo walishinda na Pamba Mwanza 1-0.
Yeah.
Kwa mujibu wa malalamiko ya Yanga, Pamba walifunga goli dakika 77 ambalo halina kipengele, lakini mwamuzi alikataa lile goli. You see, kuna mechi nyingine ambayo ya Namungo na Simba, tunakumbuka Derrick Mkombozi alipewa red card ambayo haieleweki.
Yeah.
Ni miongoni mwa malalamiko ambayo yuko kwenye hiyo barua ambayo mimi nimeinyaka kupitia vyanzo vyangu, ambayo ina kurasa 167.
Yeah.
Kuna malalamiko chungu mzima humo ndani.
Okay, sawa. Mimi nimeelewa maanake unajua mtu akilalamika inabidi uheshimu yale malalamiko yake pasi na shaka ya namna yoyote.
Yeah.
Sasa haya malalamiko wanalalamikia bodi ya ligi ni kwamba wao ndio wanaingia uwanjani kuchezesha, manake bodi ya ligi wao wanafanya majukumu yao, kuna waamuzi ambao
Na bado pia hatujaona malalamiko mengine ambayo yanahusiana na mechi za Yanga hapo.
Labda Mkai,
Jeff,
kabla ya maswali hayo uliouliza, nadhani swali la
Eda nilikuwa
lakini
msingi zaidi.
sasa sijama
Swali la msingi zaidi, of course hata lako ni la msingi, lakini maswali ya msingi zaidi ni mawili.
Ndio.
Tukirudi nyuma wakati ambapo dabi ilikuwa imeahirishwa, haya malalamiko ambayo tunayasikia sasa hivi yalikuwa sehemu ya vitu ambavyo Yanga walivilalamikia.
Naam.
Hilo ni moja.
Yeah.
Pili, hii ligi Yanga peke yake ndio, yani Simba peke yake ndio wanabebwa wanafaidika na maamuzi ya makosa ya marefari, kwa sababu kama mtu ukiamua tu kujenga hoja kwamba bana Azam ndio timu inayoonewa kuliko timu zote, unaweza ukajenga hoja.
Yeah. Yeah.
Zaka huwa na clip zake zile anatuma kila siku. Sawa. Ukisema tu utengeneze labda clip ya nusu saa ambayo lengo lako wewe ni kutengeneza hoja kwamba Simba wanafaidika na makosa ya waamuzi, utatengeneza hiyo clip.
Yeah. Yeah.
Lakini are we kidding anyone kwamba Yanga hawafaidiki na makosa ya waamuzi?
so kwa maybe mimi niendelee kwa sababu
Yeah. Kwa jibu rahisi tu, nao pia wananufaika.
Kwa sababu kama unaweza ukacompile
sahi
Yeah.
peji 167 za makosa ya wenzio, hata wenzio wanaweza wakafanya hivyo kwa ajili yako.
Yeah. Yes.
Lakini pia kwa hizi mechi zote, kwa mfano mechi ya Azam na Simba hii ambayo Ateba na Ngoma alifunga, si mechi imechezwa mwaka jana, sio?
Yeah.
Where are they all this time? Wanakuja kulalamika leo.
msimu huu, mechi ni msimu huu, haya ni malalamiko ya msimu
Sasa si msimu huu.
I get it, ni malalamiko ya msimu
huu.
Yeah.
huu, lakini timing, yani kwa nini
Kwa nini ni baada ya kutokuwepo kwa dabi?
Yaani
leo hii dabi ilikuwa tarehe ngapi?
Ndio maana.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3, sio?
Yeah.
Na malalamiko ya Yanga ile siku yalikuwa kwamba haturidhishwi na jinsi bodi ya ligi na TFF wanavyoendesha ligi. Sawa. Ukirudi kwenye tarehe ambayo hii mechi ya Simba na Azam imechezwa, alafu ukirudi kwenye mkutano mkuu wa TFF uliofanyika Moshi, ambao kuna kiongozi wa Yanga alimuendorse.
Yeah. Sio kiongozi, ni rais wa Yanga Engineer Hersi.
Ni kiongozi.
Kwa nini unasema ndio? Mtaje jina lake kabisa.
Mimi nimemtaja kwa title yake.
Lakini ni Engineer Hersi Said. Tumalize hivyo.
Alimuendorse rais wa TFF.
Pamoja na Mangungu, Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Sawa. And then this same people ndani ya miezi michache tu leo mtu huyu huyu hamna imani naye.
Sasa nisikilizeni basi kidogo. Kwanza kamanda, uliingilia swali langu lakini umeuliza
Mimi nimekuongezea maswali mengine.
lakini maswali yako ambayo umeyatengeneza ni mazuri, na ndio maana awali pale nilibainisha kitu kimoja kwamba malalamiko, mimi inawezekana nikawa na malalamiko juu ya Evans Evodius.
yeah.
Sitoangalia hayo malalamiko yalikuwa ni ya mwaka jana, mwaka huu. Mimi nitachukua yale malalamiko nitapeleka sehemu sahihi. Sasa hiyo sehemu husika wao ndio watafanya upembuzi yakinifu. Ndio maana mimi binafsi sina shaka na malalamiko ya Young Africans. Lakini je, malalamiko yao yana tija? Ndio maana nikauliza swali, je, Steven Mguto, Almas Kasongo, Boimanda wanaingia uwanjani kuchezesha?
Okay, unajua issue ni moja.
Maana yake hiyo, unajua inajengeka taswira vipi kwamba Mechi za Simba, Simba wanabebwa na waamuzi na maelekezo yote yanatoka bodi ya ligi. Ndio tafsiri rahisi.
The issue ni moja.
Ndio.
Kwenye hayo malalamiko sio Simba tu, hata tukio la tuzo limewekwa ambalo aliwahusishi Simba.
Naam. Yeah.
Kuna matukio ya Pamba na yenyewe yamewekwa ambayo humo ndani yameorodheshwa.
Yeah.
The issue ni kwamba Yanga hawana imani na bodi ya ligi.
Yeah. Na ndio maana yani hoja hapo yote.
Yaani issue sio Boimanda kucheza.
Yeah.
Issue ni kwamba hawa ni viongozi ambao wapo kusimamia ligi kwa haki na usawa.
Yeah.
Yanaweza yakatokea makosa mawili matatu, kasema ni makosa ya kibinadamu, sio makosa 1000 ndani ya msimu mmoja.
No.
Ndicho Yanga wanachojaribu kufanyaje? Kulalamikia. Nikupe mfano mmoja Paul. Wewe upo Crown unafanya kazi.
Yeah.
Ili upate morali ya kufanya kazi, unatakiwa kufeel kwamba juu yako uongozi unatimiza majukumu yote kwa usahihi.
Wala huo ni ukweli, wala sio kung'ata maneno. Hilo uko sawa sawa kabisa.
Wewe Po, kama haulipwi mshahara Crown, afu ukahisi kule juu kwenye uongozi kuna tatizo, utapata morali ya kufanya kazi?
Yeah. Kwa kiasi fulani hapo inawezekana ukawa mguu pande mguu sawa.
Mguu pande?
Mguu sawa.
Ndicho ambacho kinawakuta Yanga.
Yeah.
The issue ni kwamba Yanga wanaona bodi ya ligi haitendi haki.
Yeah. Lakini hapo hapo nataka niongezee kitu kimoja. Inawezekana hao viongozi walioko juu wanafanya vitu vyao kwa usahihi kabisa. Lakini inawezekana yupo kiongozi mmoja tu ambaye yeye anavuruga ile mipango, mikakati mizuri. Sasa hapa naizungumzia Young Africans. Sasa Yanga kwa sababu washaona hivi sasa upepo umekaa vibaya, tutoke na hoja gani? Tutoke na hoja hatuna imani na viongozi wa bodi ya ligi.
Sio hoja. Yaani issue ni kwamba Yanga wameweka reference.
Ndio maana mimi nakuelewa siku zote Hansi, mtu akitaka kukumaliza kwenye jambo lolote lazima akuundie zengwe la namna yoyote. Sasa hilo zengwe litategemea lina ukweli kiasi gani ama halina ukweli kiasi gani. Mimi inawezekana siku siji kwenye kipindi hapa nikaongea na Mkomwa. Mkomwa akaongea na Jessica Mhagama. Lakini mimi inawezekana sikiliza kipindi kwa vizuri sana ya Jessica amepiga show inawezekana kimataifa. Mimi inawezekana nikamwambia Jessica safi sana umekunguta kimataifa. Sio lazima kumwambia hivyo, lakini mimi kama mimi tu natoa zile appreciation zangu kwa Jessica Mhagama. Hoja yangu ni nini hapa? Hoja ni kwamba baada ya haya yote kutokea, ndio hii imani na bodi ya ligi imetokea. Kwa nini?
Yeah.
Injinia kwenye mkutano mkuu uliofanyika pale Moshi amempongeza Rais Karia.
Sasa mimi unajua kinachozungumzwa hapa
Then
Ndio.
ni barua ambayo imetoka jana.
Naam.
Mimi hayo mambo ya mkutano sitaki kujua.
Yanga ni engineer, Yanga ni engineer.
The issue
You understand?
nisikilize po basi.
Mimi pia nisikilize.
Mimi
Yanga ni engineer. Yaani ukizungumzia Yanga, mambo yote yanayofanyika engineer lazima aidhinishe
yeah, kwa nafasi yake.
kwa nafasi yake. Hapa mwenyekiti wa bodi, baadhi ya mambo ambayo pengine yanafanyika lazima yeye ayafahamu.
Okay, na wewe nikuulize swali.
Niulize.
Kanuni zipi zilitumika kuahirisha dabi?
Kamanda alizisoma siku ile.
Wewe hapo kwa sababu
Hebu nisome sasa, ndio nisaidie nisome zile.
sasa issue ni kwamba
Nadhani pia kwenye hizo kanuni ambazo ziliainishwa na kulikuwa kuna sababu, lakini bado hayajatoka majibu ya sababu zile.
Mimi kwa Hansi sitaki turudi kwenye zile.
Kanuni zipo.
sasa issue ni nini?
Naam.
Issue ni kwamba mimi hata kesho kutwa uwezi ukaniambia Simba kunyimwa uwanja siku moja kabla ya mchezo kuto train ni sababu tosha ya mechi kuahirishwa.
Naam. Yeah.
Kikanuni haifanyije? Haipo.
Hansi.
Ipo kwa sababu
Alafu kitu kingine ambacho nataka nizungumze ni kitu kimoja.
Nisikilize. Naam.
Hichi ambacho wamekitoa Yanga ni baada ya kukaa chini kujadili kwamba bwana, hii issue imekaa hivi, hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na uongozi uliokuwepo.
Ndio. Yeah.
Na wewe nimekuuliza mfano, wewe unafanya kazi, unafili uongozi wako juu hauko stable, utakuwa na morali? Ndicho ambacho kimewakuta Yanga. Mimi sitaki kuamini kama Yanga yani wanashindwa kucheza dabi. Unajua, nimeona sababu kwamba watu wanasema Yanga wanaiogopa Simba.
Yeah.
Yanga ameshinda dabi 4 mfululizo dhidi ya Simba.
Mimi Hansi na kuelewa.
Kwa nini agome?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.